Cardiotan 2025 ambayo itafanyikia nchini Zanzibar. Sasa kuna dhumuni kubwa mawili katika huu mkutano wetu. Kwanza, huu ndio mkutano mkubwa kuliko yote naweza kusema kwa hapa kwetu Afrika Mashariki ambao uko chini ya taasisi ya Jakaya Kikwete hapa Dar es Salaam. Kwa nini unafanyika Zanzibar? Kuna mambo mawili makubwa. Moja ni kukusanya wataalamu wote wa Tanzania na nje ya Tanzania, kubadilishana mawazo, kujua maendeleo gani ya mambo ya moyo yanayoendelea duniani. Mmeona kwamba hata leo kulikuwa na wageni wetu kutoka Marekani ambao wamealikwa na taasisi ya moyo na wako hapa wanafanya procedure mbalimbali. Tutakapokuwa Zanzibar, mbali ya kubadilishana elimu hii, na mmesikia kutakuwa na artificial intelligence vile vile, jinsi ya kutibu magonjwa ya moyo, jinsi ya kutibu kiharusi kwa kutumia operation, lakini vile vile taasisi ya moyo Jakaya Kikwete ina mchango mkubwa katika kuongeza watalii nchini Tanzania. Rais Samia Suluhu Hassan, mnajua aliweka dhana kwamba tutakapofika 2030 Tanzania tuweze kufikisha watalii milioni 5. Sasa hii taasisi ina mchango mkubwa katika kufikisha hao watalii. Kwanza kwa kuitangaza hii conference leo, mnaona tumetangaza website yetu, dunia nzima watajua kwamba kuna conference ina nani, wapi inafanyika, inafanyika Zanzibar. Wote tunajua Zanzibar ndio kisiwa kizuri kuliko visiwa vyote ninavyovijua duniani hapa. Kuna mambo mengi wanaweza kuona. Kwa kuna vitu viwili pale, hawa wageni wetu kutoka nje kama ilivyokuwa mapema mwaka huu, wakija pale baada ya conference wote sio kwamba wanapanda ndege wanaondoka, wamekuja na familia zao. Kwa hiyo wameenda sehemu mbalimbali pale Zanzibar, zimetuingizia fedha za kigeni. Kwa hiyo mnaweza kuona mchango wa afya na hapa hususan taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ilivyoweza kuchangia kwenye pato kuu la taifa. Wenzetu wale wa afya, madaktari, wauguzi wote wanakaribishwa kwa sababu mambo mengi yatafundishwa kule. Kitu kipya kabisa ambacho kitapelekwa Zanzibar na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, jinsi ya kumhudumia mtalii au Mtanzania ambaye amepata, kwa mfano ameanguka ghafla. Na hii mafunzo yatatolewa sio kwa watu wa afya tu, tutatoa mafunzo kwa watu wa hoteli wanaohudumia wale watalii, tutatoa mafunzo kwa madriver, tutatoa mafunzo kwa watu wa kawaida wale waliokuwa kwenye bodi ya utalii na wafanyakazi wao, kwa sababu unapopata mshtuko wa moyo, mliona kwenye theme yetu ya miaka ya nyuma kwamba muda ni muhimu sana.